Adui anachokiangalia, anaangalia ule wakati ambao yeye anahitaji kukuataki. Kwa hiyo sasa hapo inategemeana ya kwamba umekaje na Mungu wako. Hakuangalia ya kwamba taifa la Israeli limekuwa taifa teule kwa muda gani, hakuangalia taifa la Israeli limeshinda vita ngapi, alikuangalia taifa la Israeli liliangamiza majeshi na farasi za watu wa Misri kwa kiasi gani. Walichokiangalia wakajitia moyo, wakasema ni aheri tukapigwa, maana hapa tukipigwa hii vita ni lazima tutakuwa watumwa wa Waebrania, ni lazima tutaenda kuwatumikia Waebrania. Wakajitia moyo, wakajitia moyo, wakapigana vita ile, wakapigana ile vita. Walipopigana ile vita, katika mstari wa 9 na wa 11, ngoja nisome hapa, nianze ule mstari wa 9. Ikawa walipokwisha, nisome mstari wa 9, wakajitia moyo, iweni hodari na kufanya kiume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Oh my God, fanyeni kiume mkapigane nao. Unaona hili neno? Unaona hili neno? Pamoja na kwamba wanajua hao watu ni watu hatari kiasi gani, pamoja na kwamba wanaelewa ya kwamba Mungu wa watu hawa si Mungu wa kawaida, pamoja na kwamba wanaelewa Mungu wa watu hawa ni Mungu mwenye nguvu, na wanaelewa na inavyoonyesha kwamba mwanzoni walikuwa ni watumwa, watu wa Israeli walikuwa ni watumwa wa Filisti. Biblia inaniambia ya kwamba walipoona vile wakajitia moyo, hawakuangalia hukumu, hawakuangalia hali, hawakuangalia nina kitu gani kitawatokea. Kitu walichosema wakasema, simameni kiume, jitieni moyo, simameni kihodari, nendeni mkapigane vita. Ni heri, ni heri, ni heri kuliko kuja kuwa watumwa wao baadaye. Oh haleluya, oh haleluya. Mstari wa 10, mstari wa 10 unasema Wafilisti wakakimbia, Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa. Oh my God, sikiliza. Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani mwake, wakauawa watu wengi sana, maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na Finehasi wale wana wa Eli wakauawa. Sasa sikiliza nikwambie hapa kitu ninachotaka nikwambie hapa ni kitu kimoja. Wana wa Israeli waliishi kwa mazoea, walielewa ya kwamba sanduku la agano likiwepo ina maana sisi ni washindi, kwa sababu nimekuambia hapo mwanzo ya kwamba sanduku la agano lilimwakilisha Mungu. Badala ya Mungu kuwepo lilikuwepo sanduku la agano. Wakaamini ya kwamba kwa sababu Mungu ametembea nasi tangia mwanzo, kwa hiyo tukikaa na sanduku hili ni tayari Mungu yuko pamoja nasi. Wakaishi kwa mazoea. Walipoona wamepigwa wakasema ngoja tukalichukua lile sanduku. Oh, hapa kitu kinachonifundisha Biblia inanifundisha ya kwamba pamoja na kwamba waliamini sanduku la agano, lakini bado sanduku la agano alikuwa msaada, lakini bado sanduku la agano alikuweza kuwasaidia. Biblia inaniambia ya kwamba walipolichukua lile sanduku la agano, watu wa Filisti walipojitia nguvu wakapigana nao. Biblia inaniambia kwamba walipopigana nao wakawapiga Waisraeli. Walipowapiga Waisraeli hawakuishia tu kuwapiga, wakakimbia kila mtu hemani mwake. Walipokimbia kila mtu hemani mwake, Biblia inaniambia ya kwamba pana pamoja na lile sanduku la agano walilolichukua likatwaliwa. Maana yake ni nini? Hapa ninajifunza kitu. Pamoja na kwamba waliamini kwamba sanduku la agano ni Mungu, hivyo walivyopigwa vita, walivyopigwa katika ile vita, hata lile sanduku la agano lilichukuliwa, hata lile sanduku la agano lilichukuliwa. Ina maana wao wakapigwa na Mungu wao akachukuliwa, wao wakapigwa na Mungu wao akachukuliwa. Nini nataka nikwambie leo? Walienda pamoja na sanduku la agano, lakini Mungu hawakuwa na mahusiano nao mazuri. Pamoja na kwamba yeye aliahidi kuwashindia, yeye aliahidi kwamba nitakuwa na ninyi kila wakati, lakini by that time walienda wao pamoja na lile sanduku, lakini Mungu hakuwepo katika lile sanduku la agano. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu, sijui kama unanielewa vizuri.
Nini ninachotaka nikwambie hapa? Ninazungumzia nguvu ya Mungu dhidi ya ushindi wa miungu mingine. Sasa wana wa Israeli wamepigwa, pamoja na kupigwa, pamoja na kujivunia sanduku la agano, pamoja na zile kelele zote walizozipiga wakati sanduku la agano linaingia, lakini bado walipigwa. Zile kelele hazikuwatishia. Ile sanduku la agano lilikuwa sababu la wao kushinda vita. Lile sanduku la agano lilikuwa sababu ya kwamba wao watakuwa ni washindi. Ninachotaka nikwambie, wakati mwingine walikuwa wanashinda pamoja na kwamba lilibeba sanduku la agano, lakini ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao. Kuna wakati unajivunia dini, unajivunia kanisa, unajivunia dhehebu, lakini ndani yako hauna Yesu. Na wakati mwingine unaishi na jina la Yesu, lakini ndani yako haipo ile nguvu. Sikiliza nikwambie, ni sawa na hawa watu walioenda kupigana vita. Wakati wanapigana vita, wamemwacha Bwana, wameacha mahusiano yao na Bwana, wamekubali kwenda na jina la sanduku. Sasa matokeo yake ni kwamba wanapigwa wao, watu 30,000 Biblia inasema wamepigwa wao, wamekimbilia katika hema zao, lakini bado na lile sanduku lao limechukuliwa. Nini unachotakiwa ujifunze? Kuna mambo yanakuchia wakati fulani ambao hauko sawa na Mungu. Yale mambo hayaogopi ya kwamba wewe ni Mkristo wa miaka mingapi, hayaogopi wewe ni mkomavu katika huduma miaka mingapi, hayaogopi wewe ni askofu, hayaogopi kwamba wewe ni mchungaji, hayaogopi kwamba wewe una sauti kubwa kama ya kwangu. Hawaamini. Sikiliza nikwambie, kuna wakati watu tunajidanganya, tunasema kwa sababu mimi ni mwinjilisti na sauti kubwa, kwa hiyo upako upo katika sauti, kwa sababu mimi ni bishop, hapa shetani ana nafasi. Nataka nikwambie, adui angalii cheo chako, angalii umekaa miaka mingapi kwenye wokovu, angalii una pesa kiasi gani, angalii una kitambi kiasi gani, angalii historia yako ya vita ya kwanza, angalii umemshinda mangapi, angalii umetoa pepo wangapi, angalii viwete wangapi wametembea mbele yako, angalii wafu wangapi wamefufuliwa kwa neno lako, angalii ni mangapi ulioyashinda. Ni kweli umekuwa mshindi wa vita, umekuwa hodari katika vita, lakini yeye angalii hicho. Shetani ana tabia ya kujaribu, anapojaribu inategemea na wakati huo. Wewe umekaje na Mungu? Kuna watu wana wokovu leo kusema miaka kadhaa nyuma Mungu alikuwa ananitumia sana. Miaka kadhaa nyuma nilikuwa na anointing isiyo ya kawaida. Nataka nikwambie leo, shetani angalie hayo. Unaweza Mungu alikutumia lakini ukatenda dhambi ukamkosea Mungu, na Biblia inasema wewe umesahau. Biblia inasema ya kwamba mimi nikisha kukataa, nikisha kutapika, haijalishi utabaki tu mahali ulipo, lakini nguvu yangu haipo. Kinachokufanya wewe uwe na nguvu sio kwa sababu ya lile jina, ni kwa sababu ya uwepo wake katika maisha yako, ni kwa sababu ya nguvu yake katika maisha yako. Ukishamtenda dhambi ukaiacha ile njia aliyokuahidi, nataka nikwambie wewe unabaki kuwa kama pagara, unabaki kuwa kama pagara. Uchungaji wako unakuwa hauna nafasi, uinjilisti hauna nafasi, walimu hauna nafasi, bishop hauna nafasi, unakuwa kama pagara. Kinachokupa heshima, kinachokupa ujasiri, kinachotutia nguvu ni kwa sababu ya ile nguvu, ni kwa sababu ya ile nguvu. Maana ile nguvu inapoingia ndani ndio inatupa kushinda, na huu ndio ujasiri tulionao. Haleluya. Wana wa Israeli hapa wamejivunia jina, wamejivunia sanduku la agano, ya kwamba wao katika hilo as long as limeingia katika uwanja wa vita linapigwa. Sasa haya ni matokeo ya ile dhambi, haya ni matokeo ya ule uovu waliofanya wale watoto wa kuhani Eli. Hayo ndiyo matokeo yake, hayo ndiyo matokeo ya dhambi. Sasa sikiliza nikwambie, hayakuzaa tu kupigwa kwa wana wa Israeli vitani. Ile hali, yale madhara yalitoka hata kule vitani yakahamia hadi upande wa pili nyumbani. Sikiliza nikwambie, watu walipopigwa vita, Biblia inaniambia ya kwamba mmoja wa wale alikimbia kwenda kwa Eli, akarudi Shilo, akamkuta Eli amekaa. Na Biblia inaniambia ya kwamba wakati huo taifa linapigana vita, Eli alikuwa yapata miaka 94. Na si kuwa na miaka 94 tu, lakini pia alikuwa haoni. Maana yake umri ulikuwa umeenda, Macho hayaoni, hawezi kutembea, ana miaka 94 kasoro miaka 6 kwa 100, na alikuwa akiketishwa mlangoni katika lile hekalu. Sasa yule mtu alipopata ile taarifa, alipoona kwamba kule mambo yamekuwa mabaya, kupigwa wamepigwa, sanduku la agano limechukuliwa na wao hawana namna nyingine, akasema hapa hapana, hapa hapafai, hapa ngoja nikimbie. Akarejea Shilo. Alipoenda Shilo, mwanangu, akaenda kwa kuhani Eli, akaenda kumpa taarifa, akamwambia Eli, kule tulikokuwa sanduku la agano mara ya kwanza tulipigwa, tulipopigwa watu wakajadiliana tufanye nini. Walipojadiliana wakaja wakazimia kuchukua sanduku la agano. Sanduku la agano limekuja uwanja wa vita, tumepigwa sisi na sanduku la agano limechukuliwa. Sikiliza nikwambie, baada ya Eli kuzisikia zile habari, kwa sababu Mungu alimwambia, alimuonya kupitia kinywa cha nabii, kupitia kinywa cha Samueli ya kusikia. Biblia inaniambia ya kwamba aliposikia zile habari alianguka chini. Alipoanguka chini, aliangukia shingo, shingo ikavunjika. Shingo ilipovunjika na yeye akafa. Sikiliza nikwambie, ina maana kule wamepigwa, madhara ya ile dhambi, ina maana kwamba vitani wamepigwa. Haikuishia tu kupigwa vitani, ile hali, ule mlolongo wa yale mabaya, yale madhara ya ile dhambi unahamia hadi nyumbani. Kule nyumbani unasababisha mauti tena. Na hakuishia tu kusababisha mauti kwa Eli. Biblia inasema katika siku zile zile, oh my God, oh my God, katika siku zile zile mmoja wa wakwe zake alikuwa na ujauzito. Alipozisikia zile habari ya kwamba mume wake ameuawa vitani, Biblia inasema ya kwamba uchungu ukampata, uchungu ukampata, akapatwa na uchungu. Alipopatwa na uchungu akajifungua, akajifungua kwa sababu ya ule uchungu ya amejifungua mtoto, lakini anakumbuka ya kwamba mume wake hayupo, baba wa mtoto hayupo. Biblia inasema hakumtazama yule mtoto. Wale wakunga waliposikia, walipomwangalia yule mtoto ni mwanaume, wakamwambia sikiliza, usihuzunike kwa sababu umepata mtoto mwanaume. Alipopata mtoto mwanaume, yule mama alikuwa na utambuzi wa kimungu, najua alikuwa na mafunuo ya kimungu, najua. Akamwita jina yule mtoto, akasema huyu mtoto ataitwa Ikabodi, ataitwa Ikabodi. Ikabodi maana yake nini? Maana yake utukufu umeondolewa katika Israeli, maana sanduku la agano limetwaliwa. Anapomaliza tu kumwita mtoto yule jina, na yeye akatoweka, akafa. Haya ndiyo madhara ya dhambi. Dhambi ile haikuishia tu kule, lakini ile dhambi imetoka katika taifa. Sikiliza, dhambi imetoka katika taifa. Baada ya kutoka katika taifa, inaenda kufuatilia chanzo cha dhambi. Oh my God, inaenda kufuatilia chanzo cha dhambi, the source. Sasa inatoka inaenda hadi katika ile familia, katika ile familia iliyoanza dhambi, inaenda inamchukua baba. Kuna kitu kingine cha kujifunza hapo. Inamchukua baba wa wale watoto, lakini bado haiishii hapo, inaenda inamchukua hadi mke. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna vitu tunafanya, vile vitu vinagharimu kuanzia sisi, vinatugharimu kuanzia sisi, vinagharimu vizazi vyetu, vinagharimu familia zetu, na hatimaye vinaligharimu taifa, vinaligharimu kanisa. Dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mstari wa 12. Basi mtu mmoja, hapo nimepaelezea, lakini katika mstari ule wa 21 anasema akamwita mtoto Ikabodi akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Naam, akasema huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa. Sikiliza hili neno analolisema huyu mwanamke. Huyu mwanamke anasema neno gumu sana. Anasema kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu halijatwaliwa tu, kulikuwa na sababu iliyofanya lile sanduku litwaliwe. Anasema na kwa sababu ya mumewe.
Pamoja na mkwe wake. Ina maana wao ndio walikuwa main source ya kusababisha ile dhambi, wa kuyasababisha yale madhara katika taifa la Israeli, na ndio maana utukufu umeondolewa. Hivyo nataka nikwambie, unapaswa kutambua ya kwamba Mungu wetu anazo nguvu nyingi sana. Mungu wetu anazo nguvu nyingi za kufanya kila jambo, lakini na utendaji wake, utendaji wa kasi wa Mungu hauna limiti, lakini umekuwa limited na kitu kimoja. Ni kitu gani kinacho limit utendaji kazi wa Mungu? Kitu kinacho limit utendaji kazi wa Mungu ni dhambi. Sikiliza nikwambie, shetani anatujaribu wakati mwingine, ingawa anajua kuku sio, anajua kwamba sisi ni watoto wa Mungu, tena ni taifa teule na uzao wa kifalme, kama ambavyo Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10 amesema ya kwamba ninyi, wewe ni kweli ni uzao mteule, wewe ni kweli ni mwana wa kifalme, na shetani anakujua, sio kwamba hakujui, lakini kawaida ya shetani ni kujaribu. Yeye kawaida yake ni kujaribu, na anapokujaribu, nataka nikwambie, I expect kushindwa, I expect ushindi. Nataka nikwambie, ushindi wetu sisi utategemea tumekaje na Mungu. Haijalishi Mungu ametembea nasi katika mambo mangapi, ametutendea na kujifunua kwetu mara ngapi hapo nyuma, lakini tukimtenda Mungu dhambi, kinachomsababisha Mungu aondoke kwetu ni hali ya dhambi. Mungu hana asili ya kuishi na dhambi. Asili ya Mungu ni utakatifu, na yeye anaishi na watakatifu. Nataka nikwambie, Mungu ukishamtenda dhambi, hata kama alikuwa anakutumia kwa viwango vikubwa kiasi gani, anakutapika, anakutapika kabisa. Sawa sana Ufunuo sura ya 3 mstari wa 16 na 17, anasema kwa sababu umekuwa moto wewe, umekuwa fugufugu wewe, basi nitakutapika. Lakini kitu kingine cha msingi cha kukielewa, haitakiwi kumzoea Mungu na utendaji kazi wake. Imetupasa kumwona Mungu kila siku ni mpya. Kilichowagharimu hao watoto wa Eli ni kwa sababu walimzoea Mungu, walizoea madhabahu ya Mungu, walizoea sheria za Mungu, walizoea vile Mungu amekataza. Kwa sababu walizoea madhabahu, hivyo wakamzoea Mungu. Na sisi nafika wakati tunadharau, tunazoea ya kwamba Mungu alitutumia, Mungu alitutumia mwaka jana, Mungu alitutumia kwa viwango vikubwa, hata mwaka huu atatutumia. Na hata tukitenda dhambi hatukumbuki ya kwamba Mungu wetu is limited, is limited. Yeye hana kawaida ya kuishi na dhambi, yeye ni limited, yeye ni limited. Sikiliza nikwambie, Ikabodi maana yake utukufu wako umeondolewa, na kwa sababu ya dhambi iliyotufarakanisha na Mungu, kama Isaya anavyosema katika kitabu cha Isaya 59:25, anasema maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu. Kabla ya dhambi tunakuwa connected na Mungu. Tunapokuwa connected na Mungu, Roho Mtakatifu anakuwa na uwezo wa kufanya kazi, anakuwa na uwezo wa kufanya kazi na sisi hata wakati wa vita, haijalishi tupo katika hali gani, lakini dhambi zetu zinapoingia zinasababisha Roho Mtakatifu awe inactivated. Dhambi ina inactivate Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoenda kumalizia kipindi hiki, nataka nikutie moyo. Sikiliza nikwambie, kuna mahali unaishi, kuna hatua ya maisha unayoipitia, na wewe huenda utukufu wako umeondolewa, huenda utukufu wako umeondolewa katika huduma, huenda utukufu wako umeondolewa katika kazi, huenda utukufu wako umeondolewa katika ndoa, huenda utukufu wako umeondolewa katika jamii, umekuwa na roho ya kukataliwa, huenda utukufu wako umepigwa na adui shetani kwa afya. Yeye anasema ya kwamba hatimaye ndugu, mkafanikiwe kadri roho zenu zifanikiwavyo, ndivyo mkafanikiwe na afya zenu. Sikiliza nikwambie, huenda utukufu wako umeondoka, umeondolewa kwa sababu ya kufeli na kutenda dhambi, na ndio maana kila unachokigusa unaona hakifanikiwi, na Bwana amekupima sawa sawa na Danieli 5 mstari wa 25 28, ameona ya kwamba umepungua, ameona ya kwamba umepungua, ufalme wako umechukuliwa na wenyewe umegawanywa, Wamedi wameuchukua, Wajemi wameuchukua. Leo nataka nikwambie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kama utaisikia sauti, ukaisikia sauti, nataka nikwambie Bwana anaenda kurejesha, Mungu anaenda kurejesha, maana nguvu yake yenyewe ina ushindi dhidi ya madhabahu zingine, ina ushindi dhidi ya miungu mingine. Yeye anarejesha miaka iliyoliwa, miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na parare, miaka iliyoliwa na madumadu, miaka iliyoliwa na tunutu, sawa sawa na Yoeli 2:25-27. Anaenda kurejesha, anaenda kurejesha, kwa sababu yeye ni Mungu anayetazama umateka wako. Yeye anaona umateka wako. Adui amekuteka, hakuna anayeweza akakusaidia. Hata ukakimbilia kwa mchungaji, hakuna anayeweza akakusaidia. Yule ndugu alikimbilia kwa Eli kuhani akifikiri atamsaidia, lakini akasababisha mauti nyingine. Nataka nikwambie sawa sawa na neno la Bwana katika Yoeli 2:25 na Isaya 42:22. Hapa Biblia inasema ya kwamba watu hawa wametekwa, hawaelewi na wala hakuna asemaye rudisha, lakini Bwana yeye anaenda kurudisha, anaenda kurudisha vilivyoliwa na nzige, anaenda kurudisha vilivyoliwa na marubadu, anaenda kurudisha, anarudisha uchumi wako leo, anarudisha maisha yako leo, anarudisha afya yako leo, anarudisha kazi yako leo, anarudisha uchumi wako leo, anarudisha, anarudisha na kuambia kwa jina la Yesu, anarudisha, anarudisha, maana Bwana ameahidi kututumia majeshi, ameahidi kututumia wavuvi kwa ajili ya kurejeshwa katika nchi yetu. Ule utukufu wako, ule utukufu wako ni nchi yako ya ahadi, nchi yako ya ahadi. Zile baraka, zile baraka nakwambia, zile baraka zilizoahidiwa na Bwana zinaenda kurejeshwa, zinaenda kurejeshwa, zinaenda kurejeshwa. Vipo vitu vilivyo vya kwako, vipo vitu vilivyo ni halali yako. Sikiliza nikwambie, kila siku unapitia wakati mgumu, wakati mwingine hali yako ya afya hairuhusu. Umeenda hospitali hii na ile, lakini wanakuambia imeshindikana. Leo nataka nikwambie, Elohim, Ev.Emanuel, Elishedai, Mungu pamoja na watu, yeye ni Mungu mwenye nguvu, anaenda kurejesha vilivyoliwa, anaenda kurejesha vilivyochukuliwa, anaenda kukurejesha katika nchi yako, katika taifa lako. Ule ugonjwa waliosema utapona, umeenda Muhimbili wamesema utapona, umeenda Jakaya wamesema utapona, umesunguka na magodoro yako, umetembea na kila kitu, wamekwambia utapona. Leo nakutamkia kwa jina la Yesu, nakutamkia kwa jina la Yesu, vyote vinarejeshwa, mali zako zinarejeshwa, ikiwa utakubali, ukatii, ukafanya vile Bwana amekuagiza ya kwamba ufanye. Yeye ni Mungu mwenye wivu, hapendi utukufu wake mtu apewe. Yeye ni Bwana mwenye wivu, anapendezwa na wale ambao wanaishi katika haki. Achana na injili za mitaani. Injili wanaweza kukwambia pokea, injili wanaweza kukwambia kwamba pokea, kanyaga, nunua hiki. Achana nazo hizo. Leo lazima uielewe injili iletayo wokovu. Injili iletayo wokovu ni ile ambayo inakuongoza wewe kuachana na dhambi, kuachana na ubaya, kisha umwangalie yeye aliyebebwa msalabani akaangikwa. Katika Isaya 53 anasema ya kwamba na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alibeba madhaifu yetu, alibeba masikitiko yetu. Kwa nini uteseke? Kwa nini uitwe Ikabodi? Kwa nini utukufu wako uchukuliwe wakati yeye alisema imekwisha? Alisema imekwisha. Na sasa leo nakutamkia kwa jina la Yesu ya kwamba imekwisha, magonjwa yamekwisha, shida imekwisha, kukataliwa kumekwisha, kibali kimerudishwa. Kubali leo kumpokea Bwana. Biblia inasema ya kwamba maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu, maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu. Sikiliza nikwambie, katika Yeremia sura ya 16 mstari wa 11 na ule wa 18, yeye anarejesha vitu, anarejesha kule ulikochukuliwa mateka, anakurejesha kutoka kwenye umateka, anakuleta katika nchi yako. Sasa leo nakwambia mtumishi wa Mungu naye nisikiliza na kunitazama, ya kwamba yupo Bwana aliyejiweka yeye akajieleza ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anafanya vitu vilivyo beyond of the nature of the human being. Nataka nikwambie leo, ukikubali, anarejesha, anarejesha, anarejesha. Anaiambia mashariki leta, anaiambia kusini leta, kaskazini leta, magharibi leta. Katika kitabu Cha Isaya sura ya 60 mstari wa 11 anasema milango yako haitofungwa, milango yako itakuwa wazi, si asubuhi, si usiku, si mchana, wewe utakuwa kichwa. Na tena Kutoka 23 anasema hautozaa mapooza, hakutakuwa mwenye kuharibu mimba, wewe utafanyikiwa, wewe utabarikiwa. Dakika hizi naenda kuomba na wewe, naenda kuomba na wewe. Oyama kashata, naenda kuomba na wewe. Nimemaliza katika kipindi hiki, lakini nataka niombe na wewe katika ile hali, katika ule uchungu, katika ile hali inayokusumbua. Huenda umezunguka na vyeti muda mwingi, wenzako wanapata na unaona kabisa wewe umesoma umewasili, lakini wanapata, wanapotembea wanakubaliwa, wana kibali. Umekuwa ni mdada wa muda mrefu, lakini hadi leo hujapata mume. Leo nataka nikwambie, ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu itendayo, ipo nguvu ifanyayo kazi. Leo naenda kuomba na wewe, kilichochukuliwa kinaenda kurejeshwa. Kikubwa uamini na kwamba mimi ninataka kuwa connected na Mungu. Mungu hapendezwi na dhambi, Mungu hapendezwi na uchafu. Usijivunie dini, usijivunie dini wewe, usijivunie dhehebu, usijivunie dhehebu. Madhehebu hayakuwasaidia watu. Usijivunie dini kwamba una dini nzuri, dini hazikuwasaidia watu. Usijivunie Upentekoste, Upentekoste haukuwasaidia watu. Usijivunie chochote, tunajivunia jina la Yesu, maana lenyewe linatupa kushinda zaidi ya kushinda. Leo nataka nikome kwa jina la Yesu ambalo limebeba yote. Yeye alisema imekwisha, na kwa kupigwa kwake yeye alisema imekwisha. Nataka niombe na wewe leo, nataka niombe na wewe leo. Unapokuwa unasikia sauti hii, shika mahali panapokusumbua, shika kifua chako ili niombe urejesho. Baba, katika jina la Yesu, Mungu ishie milele mtakatifu, Bwana unayerejesha mateka, unayerejesha vilivyoliwa, vilivyoliwa na tunutu, vilivyoliwa na nzige, vilivyoliwa na madumadu, Bwana, vilivyoliwa na parale, wewe umeahidi kurejesha miaka yetu, miaka iliyoliwa, miaka iliyochukuliwa, utukufu uliochukuliwa. Lilichukuliwa sanduku kutoka kwetu, uhalali wa kumiliki mali zetu umechukuliwa, uhalali wa kumiliki kazi zetu umechukuliwa, uhalali na zile hati za kumiliki ndoa zimechukuliwa, na ndio maana tunakataliwa leo Bwana, kwa sababu mtumishi wako huyu amekubali kusikia neno lako. Narejesha kwa jina lako, narejesha kwa jina lako, kwa jina lako ile hali, kile kizazi walichosema hatapata mtoto, leo narejesha kwa jina lako, leo narejesha. Wewe uliyesema ya kwamba fedha na dhahabu ni mali yetu na hakika tutamiliki, na mtamkia umiliki wa halali, umiliki wa vilivyo vyake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ewe afya, ninakurejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ile kasi iliyochukuliwa, iliyokuwa yako, ile roho ya kukataliwa, ile misingi, maagano na mikataba ya ukoo uliyotembea nayo ambayo hadi leo inakula inakutafuna, kwa jina la Yesu naikata. Natangaza mwaka wa Bwana uliokubalika kwako kwa jina la Yesu Kristo. Vyote vilivyochukuliwa, shetani ni mwizi wa vyote, ninarejesha kwa jina la Yesu na kutangazia mwaka wa Bwana, mwaka uliokubaliwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kuwa nami katika kipindi hiki. Tutaonana tena katika kipindi kijacho kwa wakati mwingine. Mimi ninakukaribisha sana. Mahali popote ulipo, hakikisha unatengeneza vizuri na Mungu ili Mungu wako akusaidie, ili uwe sawa na Mungu. Usiitwe tena Ikabodi, utukufu wako usichukuliwe, badala yake uwe sawa na Mungu. Mungu akubariki sana. Naitwa mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwinjilisti Emmanuel Mwashuya. Karibu sana.